Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Tanzania ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, ambapo vilabu vyote vinatokea mkoani Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka Yanga Sports Club walikuwa aggressive sana, ni kwamba walikuwa na umakini mkubwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, na ndipo katika dakika ya 42 zikiwa zimeongezwa dakika 2, basi kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkanda, The Wonder Kid, basi kwa upande mwingine Dennis Nkane kwa upande mwingine akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga Sports Club bao la kuongoza, ambapo kwa upande mwingine aliweza kupokea assist kutoka kwa mchezaji Mohamed Doumbia raia wa Ivory Coast. Katika kipindi cha pili JKT Tanzania wakarejea na nguvu ile ile, ambapo tunashuhudia JKT waweza kufanikiwa kusawazisha bao lao, lakini bao hilo halikuweza kudumu mpaka dakika 90 kwa sababu mule ule muuaji wa kipindi cha kwanza Dennis Nkane akipokea pasi safi iliyopigwa na Max Nzengeli Mpia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria kwamba mpira umemalizika. Basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Young Africans ama timu ya wananchi waweza kufanikiwa kuanza nacho, basi golini aliweza kuanza golikipa anaofahamika kwa jina la Abubakar Komene. Eneo la fullback namba 2 aliweza kuanza Israel Patrick Mwenda. Fullback namba 3 aliweza kuanza mchezaji Shadrack Isaka Boko. Katika eneo la mabeki wa katikati, yani center back namba 4 namba 5, basi aliweza team captain Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo Mwamnyeto tunaona kwa upande mwingine aliweza kusaidiana na center back mwingine mpya, ambapo hapa tukienda kumwongelea Frank Ansikin. Lakini tunashuhudia katika eneo la kiungo namba 6 aliweza kuanza Azizi Andabwile, huku winga namba 7 ambaye aliweza kufanikiwa kuanza katika eneo la winga namba 7 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane The Wonder Kid. Katika eneo la kiungo namba 8 aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy, huku mshambuliaji namba 9 ambaye aliweza kuanza katika safu ya ushambuliaji ni Andy Boyeli. Katika eneo la kiungo namba 10 aliweza kuanza Max Nzengeli Mpia. Winga namba 11 ambaye aliweza kufanikiwa kuanza ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Offen Chikola. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wachezaji wa klabu ya soka Yanga ambacho kimeweza kufanikiwa kuanza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, mchezo ambao Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ukiwa ni mchezo wa kirafiki, ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Bwana, tuambie neno la comment kwa ushindi huu ambao Yanga wameweza kupata. Kama mshabiki wa Yanga, je, taarifa hizi umeweza kuzipokea ukiwa maeneo gani? Shuka eneo la comment, ka comment kama ni mshabiki ambaye unakubali klabu ya soka Yanga na unaamini itakwenda kufanya vizuri kuelekea msimu ujao 2025 2024.